Wa Kibuye, ambapo leo ndo tunahitimisha sikukuu pendwa sana ambazo zipendazo, sikukuu za vibanda, yani makambi. Makambi huwa yanatokea mara moja tu kwa mwaka. Hii ni desturi ya Waadventista wa Sabato. Ifikapo kila mwaka huwa wana siku, wanakuwa na juma moja maalum la kukutana na Mungu kwa ajili ya kumwabudu katika dua na sala. Na sisi timu nzima ya Mass Hope TV, popote pale ambapo unatufuatilia, tumetia kambi hapa kuhakikisha kwamba kile kinachojiri kinakupata wewe, maana wewe ni mwanafamilia wa Mass Hope TV. Sasa katika mchana leo, Mchungaji David Mpanduji ni miongoni mwa wahudumu ambao tumekuwa nao katika kambi hili la mtaa wa Kibuye, na amekuwa akitubariki sana katika masomo ya utume, na leo anakuja kwetu mchana leo akiwa na neno la matumaini. Wengi tunasafiri tukiwa tumekata tamaa, lakini lipo tumaini katika ng'ambo ya mto. Tunapomtegemea Yesu katika maisha yetu, yeye ameahidi ya kwamba atakuwa nasi popote pale. Sasa mchungaji anakuja kwetu na somo linalosema dhambi inaua, Yesu anahuisha. Je, ni dhambi gani ambayo inaweza ikaua afu Yesu akaihuisha? Mimi sijui. Tutamsubiri Mchungaji David Mpanduji kupitia Biblia, neno takatifu, ndipo tutaitambua ni dhambi gani hii. Lakini kabla ya hapo, tuna waimbaji maalum ambao ni majirani zetu, wametoka katika nchi ya Burundi. Ni jirani tu, ukivuka Kigoma. Wale wenyeji wa Kigoma naamini mnanisikia na kunielewa. Wamekuja kuhudumu pamoja nasi. Hawa si wengine, ni marafiki ambao wametembea muda mrefu sana na walifika jana kwa taarifa ambazo tumezipata jana, na watakuwa nasi katika kuhitimisha katika makambi haya, na wana wimbo maalum kwa ajili ya kukubariki popote pale ambapo unatusikia. Na wewe ambaye uko katika mikutano hii, nikualike, andaa moyo wako ili ubarikiwe na wimbo huu, na neema ya Bwana itakuwa pamoja nawe. Mimi ambaye nakuletea matangazo haya naitwa Baraka Mabula, nyuma ya kamera ipo Lazaro. Na kabla ya hawa, baada ya hapa ndipo mtumishi wa Mungu David Mpanduji atasimama azungumze nasi mchana wa leo. Nami nakuacha, neema ya Bwana iwe pamoja nawe. Kwa heri kwa sasa.
Siku moja nitamwona mfalme wangu pale kwenye mji mzuri wa dhahabu, makao ya milele. Atadufu.
Yesu anakuja upesi, atatukaribisha katika kiti cha enzi. Atakayetii amri zake ndiye atamuona. Itakuwa shangwe tele tukifika juu mbinguni, hatutakuwa na magonjwa wala maombolezo, ni furaha ya milele. Tujitahidi mpendwa, tusikosekane pale. Bwana Yesu alienda kutuandalia makao. Itakuwa shangwe tele tukifika juu mbinguni, hatutakuwa na magonjwa wala maombolezo, ni furaha ya milele. Tujitahidi mpendwa, tusikosekane pale. Bwana Yesu alienda kutuandalia makao. Itakuwa shangwe tele tukifika juu mbinguni, hatutakuwa na magonjwa wala maombolezo, ni furaha.